So hapa na unatazama 5SELEKT ndani ya EATV, East Africa Television. You already know, yo. Stay tuned.
Naitwa Jacqueline Wolper. Ukipenda unaweza ukaniita Queen of Stylish Bongo. Natazama 5SELEKT.
Akitupia anapendeza kama mdoli, lipsika mpaka raha kama kachori, na madika haijatembezwa bado kigoli, kama punguka mpaka raha jichogoroni, kama samaki sangara hiyo mikogo manyaku kama nawaona mimachokodo mie akinitachi tachi moyo unadundaga, moyo unadundaga, akisema sitaki, akinuna moyo unadundaga, moyo unadundaga.
Kwanja kibao kupata moja ndo na wana mandoi inakuwaje mwana tupatane domo kaya kai washa nani kimenuka pande zote mzee sio hapa mpaka nchi za jirani na maana rufu haijulikani. I smell money money, hey, manija waga atongeongei mikosho mikali kibubu wakiona mademu wanadanga danga jua na damu ya dudu, hey.
Naitwa Jacqueline Wolper. Ukipenda unaweza ukaniita Queen of Stylish Bongo. Natazama 5SELEKT.
Tafia muheza, va pendeza, nenda disco cheza, la mwisho tambue mkufu simama taulisho pweza, nipe kipaza msodoki kama unataka shughuli, nilikotoka kuna noti vipi sote na sifuri, loki nyeti zako kwa kufuli, acha kiburi, wedemu nelia huku naikoki pisto ya duri, neza kubuni au kukopi na kupesti, mi muhuni ambaye toka vidudu na lala guest, sijaribu kutesti kwa Mwanza, ukinitoa mimi na fidi kadi gondo rapa besti, ama kambi shoga mano nanshangaza kwako inanoga, ila sijakaya kakataza.
Loki nyeti zako kwa kufuli, acha kiburi, wedemu pisto ya neza kubuni au kukopi na kupesti. Mimi muhuni ambaye toka
Mombasa wanakuwaza, amini brother, kama pesa mawe, jiji tajiri ingekuwa ni Mwanza. Wanashangaa eti wapi natoa rhymes, huu ndo muda wa mastaila, sina maana Star Times, yeah. Mimi ni mshamba Mwanza Mwanza kwenye pori la demwako, nipe namba takusimulia magori.
Adumi, kwani hata nilivyoanza walisema mimi kitu gani? Sasa siwasikii, bado nasonga na kimbiza, haijalishi natoka city gani. I'm so yeah yeah yeah.
Young Killer Mwanza Mwanza, Stamina Moro Town.
Whoa, whoa, whoa. I'm so yeah yeah yeah. Bear City stand up. Whoa, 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 whoa.
Yo, mnaojita wakali, hizi salamu ziende kwenu. Mi ndo yule MC hatari naogopa na baunsa wenu. Siogopi shari, snitch disi nilete kwele. Nina mistari mikali hadi Rwanda na nionia gele. Tega kichwa ili upate mistari kwenzi na mojanja sojificha kama lafudhi ya kizenji. Mjenzi wa tenzi naijenga jengo la rhymes, vichwa panza waniwezi kwa kwezi wa hizi bams. Dondosha chozi kama una jicho la huzuni, hili ndo kovu la ngozi alifutiki kwa sabuni. Mziki nimeanza kale hadi leo sijaitwa pepe, kipofu mwenye machale najua hadi chuma
uleta sasa mshangao mbali mentali. Hala. Tangu Agosti, tangu April 13. Hala.
13.
Bongo Records. Mama ndo alonitabiri mitakuwa star na nyota kila pande, nikiwa na rako mwenye hasira nsijigambe, usimpige mkeo piga shangwe, maana yankila songaze. Kwa hiyo mwambieni shetani asinipande. I think big is my dream, big kuwa biga wa michano niga ambaye atajiga atanijua kwa msodoki na waficha mistari. Pe wangu umekula mchicha na ndo maana na fikra za kuona mbali. Msukuma nesukuma mitikasi na turia, hata Francis Cheka neza mpiga pancha kalia. Wanajua njaa ndo wanaamini cha kwanza kilimo, Mr. Gombania ustari nkifa nkazikwe kino, wabovu wakichana imo na wajui nguzo tano leo kwenye ustar simo, kisa sina muonekano, mina power ya ibada loyomba baada ya kipato. Pole dada lonitosa kiso menzidi kidato, futa jasho na damu saka noti hali tete, watoto namjua Diamond na Joti Zeda Kikwete, popote niko fiti, tega sikio shoga takitoa jicho vipi aweza kayaona mafanikio ndio
Hali tete, watoto namjua Diamond Joti Zeda aweza kayona mafanikio.
Msoroki na ngosha
ndo miujiza ilotabiriwa, haina haja kuogopa.
Nafasi nilizochezea yawezekana sirudi, lakini naweza kutengeneza nikiongeza juhudi.
Tangu Agosti, tangu April,
Tangu Agosti, tangu Aprili,
Yeah, tangu Agosti, tangu April.
tangu Agosti, tangu April,
na haso bila wasi wala hofu.
Mungu wangu hawezi nipa shida ambao nitashindwa kuisolve.
Wakishamini unawahitaji zaidi wanavyokuhitaji.
Yeah.
Mapenzi hawayaoni
Hey. Oi.
Yeah.
Oh,
Kila mwanzo mwanzo.
Msodoki is in the house, ladies and gentlemen.
Yeah.
Tulikuahidi zile MB3 zetu kwamba wiki hii inawezekana tukawa tunamalizia hivi ili kuweza kuitafuta kila Jumanne ndio iwe special day kwa ajili ya my best 3, yani zile MB tatu za kwako na za kwetu pia. Lakini sio mbaya wiki hii tukimaliza na Msodoki, you know what man.
True that on Friday.
Mambo vipi?
I'm okay, I'm okay.
Mambo naenda? You good, bro?
I'm good, man.
Nice. Mimi nataka nianze na swali la kwanza tu kabla tujaenda popote pale.
Eh.
Una bouncer wa kike.
Yeah.
Kwa nini?
Nimejaribu kufanya utofauti.
Yuko wapi kwanza? Yupo nje pale.
Anakuja huko nje.
Anakuja yuko njiani.
Hivi analipwa kwa event au kwa kila siku au kila mwisho wa mwezi anapokea?
Namlipa kila mwisho wa mwezi.
Kila mwisho wa mwezi.
Ni kama kazi nyingine tu.
Why bouncer wa kike?
Nimejaribu kuangalia utofauti na kuwajuza tu kuwa sio kuna, yani sio kila kazi paka ya jinsia fulani. Hapana, inawezekana na nimeweza kufanya na ni utofauti na inawezekana na nafanya kazi bora kabisa.
You think
Vigezo gani umetumia mzee? Hivi kitokea bodyguard naye anaanza kufanya makeup inakuwaje?
Yule anapiga ngumi. Yani yule sio bodyguard tu, pia ni bondia.
Whoa, maybe.
Na
Kwa lolote likitokea yule yuko fresh hatari.
alishawahi pia kuwakilisha taifa katika michuano ya ngumi. Kwa hiyo yani yuko vizuri kiasi hicho.
No way.
Kwa hiyo mtu asije akajikaanga kabisa.
Two songs.
Tuzungumzie hizi ngoma mbili za kwanza ambazo zimeenda sasa hivi.
Yes.
Yeah.
Ni ipi ambayo unaikubali kati ya hizo?
Naipenda zote, nazipenda, lakini kwa kuwa ni moja
Yeah.
Yeah.
itabidi nichague 13 kwa sababu 13 ni birthday yangu, ni siku yangu ya kuzaliwa, so ni date ambayo ni ya siku yangu ya kuzaliwa, so lazima ni bless.
Yeah. Okay. But umebadilika, yes, umeswitch
Umebadilika, ulikuwa na yes, ulikuwa unaimba na watu zamani walikuwa wanatamani mpaka sasa hivi labda urudi kwenye kuimba kama mwanzoni. What do you guys do about it man?
Kwa ni kuimba kuchana yani manake.
Kuchana.
Nachana mbona kama kawaida. Kwa mfano Sinaga Swaga ya mwisho nimechana. Tena ni nyimbo nzima yani ambayo yani haina hata chorus, yani manake ni michano mwanzo mpaka mwisho.
mpaka mwisho. Hivi bado unapiga story na Mwana Gangster?
Hatua ulio
Mwana Gangster tunapiga story.
Napiga story.
Yeah.
Vipi mbona tuone ukienda kufanya ngoma na nini?
Nadhani kila kitu sasa kinaongea na wakati. So nahisi wakati haujajipata vizuri, lakini mara mwisho nakumbuka ilikuwa ni juzi nilikuwa natoka saluni, alikuwa anapita tukapeana hai kwa juu.
Yeah. Zile high tu zile.
Yeah.
Na mahusiano yako vipi na Wanene Entertainment?
Tulimaliza mkataba.
Yeah.
So by the way, lakini tunashirikiana katika kazi zingine, lakini sio msanii wa Wanene.
Okay.
Mkataba wetu ulikuisha kabisa.
Umefanya ngoma ngapi na Fid Q?
Nimefanya ngoma mbili.
Umewezaje kupata Fid Q ndani ya ngoma mbili? Is it because wote mnatokea Mwanza? Kuna wengine wanasema wote, mkoa mmoja yani it's easy.
Kimwanzo mwanzo unaelewa, yeah.
Nadhani ni ngoma zilimhitaji Fidi pia. Na naamini pia kazi zote ambazo tumefanya naye zimekuwa bora. Ukianza kuzitazama 13, nadhani ubora wake mnauona.
True that. True.
True that.
Ukiangalia hatuna kesi, ubora wake mnauona, the way tulivyochana, the way tulivyopangilia, hata kwenye video dress code tulivyotokea, mnaona kabisa ni chemistry ambayo. Alafu pia katika zote ambazo tumefanya pia Belle 9 pia yumo. Kwa hiyo ni chemistry ya watu watatu fulani hivi.
Okay.
Alright, kwa sababu ni MB3 tumeshapiga mbili, ya tatu tunatamani uguess ni ipi, lakini nitakupa kama ka hint. Hii ni nyimbo yako ambayo ina viewers wengi sana kwenye YouTube yako. So tuambie labda ni nyimbo gani? Nishakupa hint.
Hii sio ni ngoma gani?
Unahisi itakuwa ni nyimbo gani?
Toto Tundu.
Is it true?
Toto Tundu. Oh, amechagua Toto Tundu.
You sure?
So let's see what we're playing, ladies and gentlemen.
Let's see.
Don't go anywhere.
Yeah. Sema.
Baada ya kujua kuwa duniani wawili wili, kanza kumtafuta mwandani kisiri siri, wa kucheza naye kitandani makirikiri, michezo fulani ya kuinama kuchuma pilipili, zile moja mbili akitikisa inya, kuna kusubiri mwanaume mashine, zile kachili saga ni pale kati usipime, ni mwendo wa sara kasa, ni na michezo mingine ya hatari ya kucheza na mamba kwenye maji, ama safari ya toka Datu Mwanza kwa bajaji, ama kidonge cha Flagyl umeze kwa konyagi, ila sio kutazama ex mbele ya wazazi. Ha, awe huru asije kufuru kwa Mungu wake, hadi na nguru kuru tugende kwa bibi yake, hawe mnyaturu na hata kama ni mzuru mwake, mi ndo nuru yake duru lake
Nataka ngegusa wavu mpira shimoni, samaki kana sanyafta mukisogoni,
Mtoto ana maajabu adishi ndotoni.
hata kwa kisira shafu nijisi peponi.
Ndio. Namaanisha toto tundu. Awe toto tundu. Sema namaanisha toto tundu.
Zile papa sana papa sana kwenye giza tutotaji tochi kama Lisa na tia kofi chora saba kama tia goti utamu kiwa ndi nami nipo free nafungulia koki wow. Then aitwe mama nitwe dadi ndo matunda ile nyama nyama na siagi au amefunga soko bwana leto maridadi afu amefunga kinama rawama na midadi anatokaje kizembe na akirudi kana kwenda akiwa na chuchu kama embe na mwenye ripsi za den na mwenye utamu wa ten na staili zote ukipenda ile kifo cha mende au mbuzi kagoma kwenda awe huru asije kufuru kwa Mungu wake, nimwite nuru paka kasuru kwa bibi yake, awe mnyaturu na hata kama mluguru mwake, mi ndo nuru yake duru lake.
Nataka ngegusa wavu mpira shimoni, samaki kana sanya tamu kisogoni, toto ana maajabu anishi ndotoni, hata kwa kisira shafu ni jinsi peponi.
Vanilla aga
Namaanisha toto tu, awe toto tu, namaanisha toto tu.
woo, Yeah.
He got it right, man.
Hey.
Yeah.
You guys realize it's still mchana, right?
I'm sure it's
Yeah.
Mimi natamani kujua kitu kimoja.
usiku somewhere.
Ni kwa nini unahisi hii ngoma imekuwa na viewers wengi sana na sio ngoma zingine zote ambazo ushawahi kufanya?
Toto Tundu. Toto Tundu, unajua Toto Tundu jina fulani ambalo mtu yote kwanza linamhamasisha kutaka kuangalia Toto Tundu ni nani. So mbali tu na ngoma kuwa kali, na pia uhamasishaji wa jina la wimbo, hata pia wakati niloutoa wimbo pia ulikuwa mzuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Suda, ushafanya kazi na wasanii wakubwa Belle 9, CDQ. Kwa nini wao hizo ngoma zingine ndo zisiwe na viewers wengi? So yes, tayari mpaka hapo.
Maana ni nguvu ya watu wawili.
Why ngoma ambayo umefanya wewe mwenyewe tu tayari Toto Tundu is making big big reviews na ngoma zingine zote ambazo wewe umefanya ukiwa peke yako na wasanii wengine wadogo zinakuwa na reviews kubwa kuliko zile za wasanii wakubwa?
Hii pia inategemeana. Ujue katika kwanza nyakati nzuri za utoaji wimbo. Huu wimbo pia ulikuwa bora sana. Ujue hata promotion yake pia nilivyoifanya ni tofauti na hii na nyimbo nyingine ambazo tumetoa. Ujue promotion za hip hop, ujue hata mistari inakuwa migumu, hata kusema unaposti watu wana nini inakuwa tabu kidogo.
Umepata nafasi ya kuotea ngoma ya mwisho na umeipatia ni Toto Tundu, right?
Yeah.
So tunataka tuone kama IQ yako kweli iko vizuri kwenye swala zima la ngoma zako mwenyewe binafsi.
Yeah.
Tunakuongeza guessing point ya mwisho, yani one more guessing point ya ngoma nyingine ambayo tutaipiga. Mimi sitaki uione wala sitaki uone, nataka uotee tu hisi ni ngoma gani.
Nyingine?
Yeah.
Nyewe mnaonekana mnapenda hip hop.
Otea tu, otea tu bro. Kama unaweza kupatia Toto Tundu, hii inakushinda vipi?
It's okay. Yeah, I know.
Ni collab umefanya ndio.
Ndio na sasa nikirejea kwa nyimbo ambazo mmeziplay mwanzo zile zilivyokuwa hip hop, na hii itakuwa hip hop tu. Hii itakuwa na Khaligraph Jones.
Oh, this thing is good, man.
Yeah, this guy is good, man.
Wow, so looking so good. Design kama kwa leo tumepatia ngoma mbili ambazo tumeweza kuzipiga
Man, yeah, man. True.
Yeah.
kutoka kwake. Umetisha, bro.
Yay!
Yeah.
Woo!
Yeah.
Easy collaboration, ladies and gentlemen.
Oh. Let's go. Mambo vipi? So
Imebidi ni come slow. Hapo vipi dadu shati zina sample. Bado mziki napiga jisi na na kataza pige ojige, you niggas don't know.
na flows stop no. Ni mwalimu za watoto wa rap na ma MCs wote wako soko wa rap.
Na ma MCs wote wako soko wa ram.
Kimbia mbio
Kimbia mbio usipo mimi nachomoa gantu msodoki ni Young Killer, mimi ni Boko Haram. Na mbona niamini rumors na nina roho ya chuma bonga mbaya leo kesho ya mgongo ndo utanikuna tuna.
Na mbona niamini rumors na nina roho ba leo kesho
Sukuma mziki mpaka tizini shavuma G. Bas kama vitu smanishi nula au sumali.
basi kama
Na tuna lead top chef on the jam. Say what?
say what?
Thank God for blessing the man. So ebu tulia I perform ni tight, so better put them hands up when I'm on
Nice,
Hey!
this mic.
nice, nice.
Hey!
Great stuff, great stuff.
Man, congratulations to Young Killer.
Big up sana kwake. Yo, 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 yo. Umetisha sana Young Killer. Umetisha kinoma noma. Hizo zilikuwa ni MB3 kwa siku ya leo, na kama ulivyoona ameweza kubatisha zile ngoma mbili ambazo technically alikuwa hajui, only us knew. Yeah, the secret behind.
Yeah, man. He's really good. IQ yake iko kubwa.
You're really good, bro. Umetisha sana. Oya, lakini sio kesi. Shukrani sana kwa kuja, umetisha.
Yeah.
Una ngoma mpya na Walidi.
Talk
Yeah.
What's up?
coming soon.
So coming actually imetoka
Ishakuwa released, yeah, true.
Tayari, yeah.
jana, yeah. Ni wimbo wa tofauti kidogo na wasomjua Waridi. Waridi ni msanii wa Pato Ranking pia, kwa hiyo isiwape tabu kidogo. So ni wimbo ambao umefanyika, tumefanya Wanene, studio za Wanene, na video pia tumefanya sehemu tofauti. Yeye ameshuti kule kule alipo Holland, mimi nimeshuti Zanzibar. So tumeunganisha Tukapata video kali. By the way, ndio wimbo wangu wa kwanza kwa mwaka 2019.
True that. Oya, zilikuwa ni MB3 na kama ulivyosikia hii ni ngoma ya kwanza kabisa.
Yeah.
Sisi tuna sign out, tunasema goodbye na wewe.
Kwa Young Killer.
Umetisha kinoma noma.
Yeah, lakini of course lazima tuiplay ngoma kwa ambao hawajaiona kwa mara ya kwanza, tuiangalie
Waweza
Yeah.
this time.
kuicheki. Alright, we out.
Booyah!
Hala.